Leo Julai 18 mwaka 2018, taifa la Afrika Kusini limeadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa hayati rais wa kwanza mweusi wa taifa hilo Nelson Mandela. Maadhimisho hayo ambayo yamefanyika jijini Johannesburg yameongozwa na Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama kuenzi jitihada za Mandela katika kujenga demokrasia na ushirikishwaji wa jamii. Hii ni takriban miaka 5 tu tangu kiongozi huyo Nelson Mandela afariki dunia mnamo Desemba 5 mwaka 2013 kutokana na maambukizi katika mfumo wake wa upumuaji, yani respiratory infection. Mandela alikuwa mwanamapinduzi aliyepigana dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini na baadaye kufanikiwa kuliongoza taifa hilo lenye uchumi mkubwa barani Afrika kuanzia mwaka 1994 hadi 99, akiwa rais wa kwanza mweusi nchini humo kuchaguliwa kwa uchaguzi wa kidemokrasia. Kiongozi huyo alizaliwa familia ya kichifu ya Thembu huko Mvezo, eneo lililojulikana kama British South Africa. Alisomea sheria katika chuo kikuu cha Fort Hare na chuo kikuu cha Witwatersrand kabla ya kufanya kazi kama mwanasheria jijini Johannesburg. Alianza kujihusisha na siasa za kupinga ukoloni na kujiunga na chama cha ANC mwaka 1943, na baada ya serikali ya kipindi hicho ambayo ilikuwa imeundwa na wazungu tu kuanzisha mfumo wa ubaguzi wa rangi ambao uliwatenga na kuwanyima fursa watu weusi, yeye Mandela na chama cha ANC walijizatiti kupambana na mfumo huo wa kibaguzi. Mnamo mwaka 1962 Mandela alikamatwa na kufunguliwa kesi ya jaribio la kupindua serikali ya Afrika Kusini na mwaka 1964 alihukumiwa kifungo cha maisha jela. Mandela alikaa jela kwa miaka 27 kwenye magereza matatu tofauti, ikiwa ni pamoja na lile la kisiwa cha Robben, gereza la Pollsmoor na lile la Victor Verster. Kutokana na kuongezeka kwa msukumo ndani na nje ya Afrika Kusini na hofu ya kutokea kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na kifungo cha Mandela, rais aliyekuwepo kipindi hicho madarakani, Frederick William de Klerk, aliamua Mandela aachiwe huru mnamo mwaka 1990. Mandela na de Klerk walifanya mazungumzo ya kumaliza ubaguzi wa rangi nchini humo. Mazungumzo hayo ndiyo yaliyosababisha uchaguzi mkuu wa nchi hiyo wa mwaka 1994 ambao ndio Mandela alichaguliwa kuwa rais. Mpaka kifo chake mwaka 2013, Mandela amewahi kuwa na wake wa ndoa watatu, akiwemo Evelyn Ntoko Mase ambaye alioana naye mwaka 1944 na kutalakiana mwaka 1958. Mwaka 1958 alifunga ndoa na Winnie Madikizela na wawili hao walitalakiana rasmi mwaka 1996. Na mnamo mwaka 1998 Mandela alimwoa Graca Machel ambaye ndiye aliyekuwa naye hadi kifo chake. Graca alikuwa mke wa rais wa Msumbiji Samora Machel ambaye alifariki akiwa madarakani mnamo mwaka 1986. Mandela aliacha watoto 6, wajukuu 17 na vitukuu 19. Bila shaka umefahamu kwa ufupi historia ya maisha ya kiongozi mkubwa barani Afrika Nelson Mandela, na leo kama angekuwa hai angekuwa anatimiza umri wa miaka 100. Endelea kuwa karibu na Daily News Digital na subscribe kwenye channel yetu hiyo ili kupata notification ya video yoyote mpya tunayoiweka hapo. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.